Malinyi, kwanza asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa halik?
Alhamdulillah, uko salama?
Salama, habari za Ramadhani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefunga sote.
Sote tumefunga, wala tusifunge. Eh? Uislamu unasema lazima tutimize nguzo. Hii ni moja ya nguzo.
Hii ni moja kati ya nguzo za Uislamu.
Unakosaje Muislamu kabisa uliokamilika, unakosaje kutimiza hii nguzo? Sawa, una afya njema, huumwi, unakosaje kutimiza hii nguzo? Lazima tutimize hii nguzo.
Mzee Malinyi, tukianzia hapo, mlitoka kwenye vyombo vya habari na kupaza sauti na mkimuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan awasaidie katika hili kwamba kuna watu ambao walikuwa wanachelewesha swala la mchakato wa mabadiliko kwa maslahi yao binafsi, na mkimtaka aweze kuwasaidia juu ya hili, na kupitia waziri wa michezo Paul Makonda akatoa tamko akimwagiza msajili wa masuala ya kimichezo akimwagiza kwamba aweze kulimaliza swala hili mapema kabla ya mwezi huu, lakini si mwezi huu, ni siku mbili tu imechukua, swala limekwisha.
Kwanza niseme nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama mama alisikia kilio chetu cha tarehe 13 tulicholia pale Mikumi mpira pesa. Sawa, wanachama wa Simba kama sita hivi saba tulimlilia pale kupeleka kilio chetu kuomba uwekezaji ukamilike. Uwekezaji ukamilike kwa sababu anayesumbuliwa ni mwekezaji. Sawa, watu walikuwa wanapindisha pindisha tu miaka 9. Unaona, wanatoa huku wanapeleka kinyume, mara wanapeleka hivi, ili mradi tu kulipulabua. Walikuwa wakikataa uwekezaji usikamilike. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelipokea na nafikiri akapeleka maagizo kwa waziri wa michezo Mheshimiwa Makonda, na yeye niseme nimshukuru vile vile kwa kutoa agizo tarehe 16 kwa msajili wa baraza la michezo, na agizo lile kwa hiyo tunasema limetekelezwa. Jana katiba imekamilishwa ndani ya siku 2, katiba imekabidhiwa kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Unadhani labda shida ilikuwa wapi? Kila aliyeulizwa kati ya upande wa mwenyekiti na upande wa msajili wa baraza la michezo amekuwa na kigugumizi katika kujibu swali hili. Ni wapi ambapo kulikuwa kuna shida mpaka kuchelewesha mchakato huu mpaka watu wamekuja kupiga kelele na kuiomba serikali ingilie kati?
Shida ni kwetu sisi wenyewe wanachama wa Simba tuliokuwa tunajitafuna kwenye katiba hii, ni sisi wenyewe wana Simba kuchelewesha hili ni sisi wenyewe wana Simba wenyewe. Kuna baadhi ya wana Simba ambao mimi nawaita wahuni, walikuwa hawataki uwekezaji, na ndio maana walikuwa wanaukwamisha. Ikienda huko wao walikuwa wanajua walichokuwa wanaongea wao na msajili wao, ndio wanajua lile kundi la Friends of Simba, sawa, likishirikiana na baadhi ya wengine, unaona kama akina mzee Kilomoni kukataa uwekezaji, sawa. Wakati sasa hivi mifumo imebadilika, mifumo imebadilika, sawa. Simba inatakiwa iende kajitegemee, Simba inatakiwa iende kajitegemee, sio tena mambo ya kusema mimi Simba yangu mimi nijenga matofali pale, mimi biashara haipo.
Tegemea.
Tunakwenda kwenye mfumo mwingine sasa hivi, sawa. Simba inatakiwa ina vyanzo vya mapato, sawa. Tunataka kuona klabu ya Simba sasa ikienda kuchukua kombe la klabu bingwa au shirikisho. Tunataka kuona klabu ya Simba ikiweka uwekezaji mkubwa kwenye majengo pale. Sasa hivi yale majengo yamekuwa kama magofu tu pale. Tunataka kuona klabu ya Simba sasa hivi ikiwa na kiwanja cha mpira cha kwetu kikubwa cha kuchezea mechi. Tunataka kuona klabu ya Simba sasa hivi ikiwa tuna ndege yetu. Tunataka kwenda popote pale, tunapanda ndege yetu tunaondoka. Kupunguza gharama tulizokuwa tukizipata.
Sawa.
Sasa niseme tunashukuru kwa hilo. Sasa kazi kwetu kwenda kufanya utekelezaji.
Lakini mzee Malinyi, mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa wanachama ametoka na kuzungumza, Murtaza Ali Mangungu, na amesema ya kwamba anashukuru Mungu kwa mchakato huu kukamilika. Imedhihirisha na imeweka wazi kwamba shida haikuwa upande wake, shida ilikuwa upande wa taratibu za kisheria na kanuni ambazo zilikuwa ndio zinachelewesha mchakato huu. Anashukuru Makonda kuingilia na kutoa amri na tamko lile limepelekea jambo kukamilika kwa haraka, mchakato umekamilika. Labda ni kweli shida haikuwa upande wa mwenyekiti kama ambavyo amejieleza.
Sasa unafikiria yeye aseme nini? Lazima akwepe tu maswali. Lazima akwepe maswali.
Kwa
Hata kama na yeye alikuwa kwenye kundi hilo la hao wahuni, hata kama yeye alikuwa hayumo kwenye hilo kundi la wahuni, wakimvuta mkono, bwana tunahakikisha ichelewe tu.
hata kama
Lisifanikiwe hili swala, sisi tunakula wapi? Na Simba ni shamba la bibi, eh? Wewe hutaki kuwa unategemea yeye hataki naye kuwa Simba shamba la bibi. Atasemaje? Lazima kwenye umma aseme yeye haelewi hilo. Sawa, sisi tuseme tu hayo, tuachane nayo, tuangalie hili lilopo sasa. Katiba imerudi sasa, twende tukafanye utekelezaji.
Kinachofuata ni nini mara baada ya katiba kukabidhiwa viongozi wa Simba Sports Club? Kinachotakiwa kufuata ni nini hivi sasa kitaratibu kabisa na kisheria?
Kitaratibu na kisheria. Kinachotakiwa kufuata sasa, mwenyekiti atakuwa aitisha mkutano haraka wa dharura. Mwenyekiti aitishe mkutano wa dharura haraka ili kwenda sawa kutuhabarisha kwamba katiba imerudi sasa inakwenda kutumika. Sawa, kila mwana Simba anatakiwa kuipata kopi ya katiba na kusoma kilichomo ndani ya katiba.
Huwa mnasema mwenyekiti anawakimbia kimbia, huwa analukaluka, hasa kwenye masuala ya kuwakusanya wanachama katika kuyajadili rasmi kabisa maendeleo ya klabu na mipango mikakati. Unaona akifanya hivyo?
Ugumu unaweza kuwepo kwa sababu kutokana na kiburi chake. Na kiburi chake anaweza sitisha mkutano hapa. Akaenda kulizungusha zungusha, hata akichukulia mwaka uliobakia sasa hivi imebakia kama miezi 8 au 9. Sawa, akazungusha zungusha pengine mpaka akaondoka. Ushaelewa? Anaweza akafanya hivyo. Lakini ili mimi kwa ushauri wangu, ili kwa kutumia busara, sawa, kwa sababu anakwenda mwishoni, ili aweze kulinda heshima yake hata akiwa hayupo tena mwenyekiti wa Simba, sawa sawa, aitishe mkutano haraka, mkutano mkuu haraka wa dharura, ili kutuhabarisha kwamba katiba imerudi, sasa tunakwenda kuitumia, turidhie.
Aitishe Na kama hakufanya hivyo kwa wakati, ni hatua zipi mtazichukua ninyi kama wanachama?
Tutaendelea kumpiga kelele aitishe mkutano mkuu. Kama hataitisha basi tusubiri mkutano mkuu ujao ambao utakokuja na uchaguzi mkuu. Sawa. Lakini mimi ningeona nzuri zaidi kwenye hii katiba ili kujijengea heshima, ili afanye chini ya uongozi wake, ili asifanye mwenyekiti mpya, ili mwenyekiti mpya akija anamkabidhi majukumu, kila kitu kimekamilika. Itakuwa ni jambo bora zaidi, maana atajilindia heshima kubwa zaidi. Lakini akifanya hivyo bado ataendelea kujivunjia heshima yake, sawa, na kudhalilika.
Katiba inasema wawekezaji na si mwekezaji kama ilivyokuwa ikisema hapo awali. Kwa maana ya kwamba hivi sasa Simba inapaswa kuwa na wawekezaji mpaka watatu. Unamuona Mo Dewji akikubaliana na hilo na akishirikiana na wenzake?
Sasa hivi bado mapema sana. Kwa nini tuseme moja yule asikubaliane? Kama aliamua kuwa mwekezaji wa klabu ya Simba, kwa nini asikubali? Kwa nini utakuwa Mo Dewji haelewi kwa uwekezaji unatakiwa kuwa na watu watatu kwenye sheria za serikali? Sasa alijua. Sasa wenye maamuzi ni sisi. Nafikiri mmemsikia hata msajili jana mnamhoji maswali hayo. Amekuambia serikali imesema vilabu viwe na uwekezaji. Sasa ni nini cha kufanya? Ni sisi wenyewe wana Simba, ni sisi wenyewe wanachama wa Simba ndio kwenda kufanya maamuzi. Tuwe na mwekezaji mmoja au tuwe na wawekezaji wote watatu. Sisi tutakwenda kutoa maamuzi kwenye huo mkutano mkuu. Sawa? Sisi ndio wenye kwenda kutoa maamuzi ili mradi sheria zifuatwe. Kwa sababu wanasema wengi wape.
Tutakwenda kuishuhudia Simba namna gani? Kilicho inaenda kwenye mfumo wa mabadiliko ya kiuendeshaji, katiba mpya tayari. Tutakwenda kuishuhudia Simba ya namna gani hasa kwenye upande wa kiuongozi na mafanikio kwa ujumla?
Sasa hivi nikwambie tu, unakwenda kuishuhudia Simba kama Al Ahly. Unakwenda kuishuhudia Simba kama Al Ahly sasa. Sawa? Tunakwenda kuishuhudia Simba kama Al Ahly au Etoile du Sahel au Wydad Casablanca kwenye uwekezaji mkubwa zaidi. Kuliko hapa nyuma ulikuwa ubabaishaji. Huyu anaweza atoe hela, akasema story kauziwa, mimi hivi. Lakini sasa tunakwenda Simba inakwenda kujiendesha yenyewe. Sawa? Tunakwenda sasa hivi mikakati yetu ya kusema tunakwenda kutaka kulichukua kombe la klabu bingwa. Sasa hatuko mbali na hapa. Hatuko mbali na hapa. Kwa sababu tutakwenda kusajili mchezaji wa aina yoyote ile. Kwa sababu Simba inaenda kuwa na vyanzo vya mapato. Sawa? Simba inaenda kuwa na maelewano na mwekezaji ama wawekezaji kisheria. Kwa sababu hapa sasa baada ya hii katiba kinachokwenda ni kwenda kuingia mikataba. Ama iwe mwekezaji ama iwe wawekezaji, kwamba klabu ifanye nini na wawekezaji au mwekezaji afanye nini. Kila mtu anatakiwa kutekeleza majukumu yake kwa wakati.
Kwa kumalizia, mzee Malinyi, mnakwenda kutoa kadi za wanachama na katiba imekwisha idhinishwa, imepitishwa na imekabidhiwa kwa viongozi wa klabu ya Simba. Unawaambia nini sasa wanachama na wale ambao wanataraji kuwa wanachama kuiendea Simba ijayo?
Cha kuambia tu wanachama kwamba kadi zinakuja kutolewa. Sawa eh? Iwapo kama wataweza kumudu, kwa sababu sasa hivi Sio tena kwenye uwekezaji kadi zitakuwa shilingi 12,000. Lazima gharama hapa itakuwa kubwa. Lazima gharama itakuwa kubwa. Kwa hiyo tukaacha uzembe wa kutokuzilipia, tukichukua kadi kutokulipia kadi zetu, kwa sababu tuna asili hizo. Hata hizo shilingi 12,000 unakuta mtu anakaa mpaka miaka mitatu, minne, mitano hajalipa kadi, hajalipa ada ya kadi, mpaka pengine kiongozi anakuja kugombea ndio akawalipia watu kadi. Sasa tusiende kuleta msululu na wingi kujaza tu watu ambao hawana faida. Nenda kachukue kadi yako, uhakikishe unalipia kadi yako kila mwaka kwa wakati, ili kuipa Simba kuiongezea mapato. Sawa sawa, twende tukaisupport Simba. Tunakuja kwenye Simba mpya, tunakwenda kwenye Simba sasa ya kwenda kutimiza yale ambayo tuliyotaka, tuliyoahidi kutimiza ndani ya nchi hii. Nyinyi wenyewe mmeona mpira wa nchi hii, mpira wa Afrika ndani ya club, ndani ya Tanzania bila Simba hakuna. Mmeona wenyewe, kuna watu walikuwa wanapiga piga kelele hapa, sawa, ndani ya miaka miwili wanashindwa kwenda robo, ambao mlikuwa mnawaimba nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi. Wana uwekezaji bora, wana muunganiko, rais wao kafanya wana muunganiko, wana kikosi bora, rais wao amewekezea Young Africa. Lakini mmeona sisi tunakwenda, sisi ambao tulikuwa tunaitwa Simba mbovu, Simba mbovu, tumeweza kupiga nao bato pamoja. Mwaka jana tumefika fainali, mwaka huu tumekwenda wote, tunatoka shirikisho, tunatoka kwenye makundi, na huyo mwekezaji, na huyo mwenye kikosi bora, na huyo mwenye muunganiko. Miaka yote ya nyuma Simba akiwa kwenye ubora wake, Yanga hata siku moja hajawahi kuthubutu kufika hapa na mimi makundi, huishia nyuma huko. Sasa mkubali wa Tanzania kwamba mpira nchi hii bila Simba hakuna mpira. Mpira wa klabu bingwa nchi hii wa kuwaletea kombe la klabu bingwa nchi hii ni Simba Sports Club. Hao wengine watabakia tu umbea na mipasho. Sawa sawa, nao waandishi wao au wachambuzi wake na Hans Rafael kwa sababu ya kuwapa hapa pesa. Sawa, waandishi wabovu, wachambuzi wabovu. Wao wanafikiria pengine kupitia kuwatumia kina Hans Rafael kwa kuwapa hapa pesa, kwa kuwasifia kwenye vyombo vya habari, pengine wataiboost Yanga kwenda juu. Kumbe hapana, wanaishusha. Sawa, au kupitia na marefali. Sawa, wakafanya maujanja ujanja kuwapa maushindi ya maujanja ujanja, lakini wacheze mpira. Mpira hauchezwi kwa maneno.
Shukrani sana.
Project haiendeshwi kwa maneno. Project inaendeshwa kwa vitendo.
Shukrani sana Mzee Malinyi.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.